Mainjinia, kama ilivyo, hii ni MP3 ambayo natakiwa tufunge kwenye kadi yetu ya TDA 7379. Tukiangalia datasheet yake hii hapa, inapokea voti 5 hadi voti 12. Inatumia voti 5 hadi voti 12, inaweza ikawaka kwenye voti 12 na kwenye voti 5. Sasa sisi hapa tunaenda kutumia voti 12. MP3 yetu hii hapa tunatakiwa tuitumie sasa hivi hapa, na tusikie muziki ukiimba. MP3 yetu bwana hii hapa kama mnavyoiona mainjinia, MP3 hii hapa. MP3 yetu ina left out, ground, right out na FM antenna. Yaani hii inaweza ikaenda ikaingiza signal ya left, inatoa signal ya right, alafu pia ina FM antenna. Ngoja niwafumbue macho kidogo hapa. Huku wakati tunasuka mchoro wetu, kuna kitu nilikuwa nakisema hapa. Nilisema hii IC ya TDA 7379 inatoa signal ya left na right. Signal ya left inatoka kwenye namba 5 na 4, lakini signal ya right inatoka kwenye mguu wa namba 12 na 11. Ina maana hii MP3 yetu njia moja ya signal itaingiza kwenye signal namba 5 ambayo ni left, na nyingine itaingiza kwenye namba 11 na 12. Tuko pamoja mainjinia? Kama kawaida, kama unapata swali uliza. MP3 yetu tunaenda kuiunganisha hapa, tunataka tusikie sauti ikiimba sasa hivi hapa. Pia tunatakiwa tuhakiki volt. Muona hii ni adapter yetu ya volt 12. Lazima tuhakiki hizi voltage kama ni tulivu. Umeona hapa mita yetu ni hii hapa, mita yetu ni hii hapa. Tuna select kwenye volt 20 DC kwa sababu volt 12 ipo chini ya volt 20. Ina maana hizi volt tutapimia kwenye 20. Maana volt 12 tutapimia ambapo wameandika 20 volt DC, tutapimia hapa. Haya, kama kawaida terminal moja ya mita tunaingiza hapa na terminal nyingine ni kwenye ground hapa. Volt zinasoma 12.2. Volt zinafaa kabisa, ni volt 12.2. Okay, na maana adapter yetu inatoa volt 12.2. Hapa natakiwa tuunganishe regulator na itafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo katika MP3 sehemu ya kuingizia volt ni hapa. Unaona kuna sehemu pameandikwa ground na positive, yani hapa ground alafu positive volt. Umeona hapa eh? Hapa ndo sehemu ya kuingizia volt. Unaona kabisa huku kebo yake ni nyekundu. Hapa ndo sehemu ya kuingiza volt katika MP3. Chanya inaingia, hasi inaingia, alafu zinapitia hapa kwenye regulator. Hii ni LM 7805. Kwa volt zinapunguzwa, hata kama zilikuwa volt 12 zinapunguzwa na kuwa 5 kwa ajili ya kwenda kuwasha processor ya hii MP3. Kwa kisha na hii processor kazi yake ni kuwasha display na kufungua data kama kawaida.